Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Tarimba ndani ya kata ya Kijitonyama amejenga kituo cha X-ray na ultrasound kwa fedha za mfuko wa jimbo. Tena kituo chenyewe cha mionzi hicho kilichojengwa kiko nyuma yetu tu hapa kwenye zahanati ya Kijitonyama, na sasa kipo kwenye hatua za kufungwa ule mtambo wa X-ray. Yaani hapa tutakuwa kama Muhimbili, Mheshimiwa mgeni rasmi. Watu watakuwa wanatoka huko mbali kuja kupata ripoti za X-ray ndani ya kata ya Kijitonyama, na litatoa na huduma ya ultrasound kwa kina mama wajawazito pamoja na changamoto zingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbunge ndani ya kata hii ya Kijitonyama kwa kutumia mfuko wa jimbo, barabara yetu ya Mabatini ambayo leo mmeipita kuja hapa ilikuwa haipitiki kwa gari na usafiri wa aina yoyote, aliipiga kiwango cha zege kwa fedha ya mfuko wa jimbo. Naongea vitu ambavyo na data na uhakika kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya mfuko wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nitoe salamu. Ndani ya kata Kijitonyama upo utekelezaji wa ilani unaofanyika kwa kiwango cha juu sana. Tumejenga kituo cha afya ndani ya kata Kijitonyama ambacho kitakuwa na hadhi ya kutoa rufaa kwenda Mwananyamala. Tumekijenga kwa Rumaua B. Lakini pia ipo miradi mikubwa inayoendelea na wewe unaifahamu, na kwa sababu ya kuokoa muda haina haja ya kuyataja haya kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama, na hawa wote tulioko ndani ya huu ukumbi wanajua yanayoendelea ndani ya kata ya Kijitonyama. Lakini kubwa kuliko mitaa ya Limawa A na B, Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na mimi na viongozi wengine alimleta waziri mkuu. Kupitia ziara ya waziri mkuu mtaa wa Limawa A, tuliomba barabara ya Kajenge na barabara ya Ujiji kuja Alimaua.
Diwani kijana Samia Suluhu oye! Mheshimiwa mbunge wetu Abbas Tarimba oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa jina naitwa Dama Samora Msangija, ni diwani wa kata Kijitonyama. Kuanzia hapa tulipokwenda hivi ni kata Kijitonyama, na barabara hii tuna manufaa zaidi kata Kijitonyama mpaka Sayansi. Nilikuwa na maombi mawili. Ombi la kwanza, barabara hii ikishakamilika kujengwa, tulikuwa tunahitaji Mheshimiwa Waziri Mkuu tupate ruti ya daladala. Wananchi wa Tandale na Kalimaua wanasumbuka sana kutembea umbali mrefu kupata stendi ya Makumbusho ambayo iko kule mpakani kabisa na kijiji cha Makumbusho. Kwa hapa kwetu wanatembea na mguu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tupate ruti ya daladala itakayoingilia Sayansi kuja kuunganisha Tandale na itoke kwenda Magomeni. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Mwananyamala ambayo wakazi wa hapa Tandale, Kijitonyama wote ni wanufaika wa ile hospitali, lakini njia zake mpaka wazunguke. Lakini tuna barabara kubwa sana ambayo ilikuwa inapitika kipindi kile, ni barabara ya kwa Limaua. Inatokea hapo ofisi ya CCM ya Limaua A inaenda kutokeza pale Ujiji Mwinjuma Road ambayo imekamilika kwa kiwango cha lami. Tuliomba naibu waziri Silinde alikuja naye akaiongelea, TARURA wakafungua kwa mfumo wa kuweka kifusi. Sasa tulikuwa tunahitaji wakati hii inatengenezwa, tunaomba na ile itengenezwe kwa kiwango cha lami au kwa kiwango cha zege, kwa sababu kuna asili ya maji. Wananchi hawa wasihangaike kuzunguka kuwahi hospitali pale wanapouguliwa majumbani kwao.
Barabara zile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia ziara za viongozi wawili, alikuja naibu waziri TAMISEMI, akaja waziri mkuu, kupitia mkutano huo wa mbunge tulivyowaomba mpaka tunavyozungumza sasa hivi barabara zile wakandarasi wanao design michoro wameshaanza kazi na wanakamilisha kazi, zinatangazwa, mkandarasi anaingia site kuanzia mwezi wa 4. Barabara mbili, Kajenge pamoja na ile ya kutoka kituo cha polisi Alimaua kwenda Ujiji. Yote haya ni mambo makubwa yanaendelea kufanyika ndani ya kata Kijitonyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nisitumie sana muda wako, kwa heshima na taazima naomba nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuendelea kuwajali wananchi wa kata ya Kijitonyama. Asante sana Mheshimiwa mbunge. Karibu sana mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam kata ya Kijitonyama. Naomba kuwasilisha.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.